Leo tuko hapa nyumbani kwa marehemu Mama Anna Elisha Mghwira, na hapa ndipo nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini nimekutana na dada ambaye tutazungumza naye, tutafahamu yeye ni nani kwake kwa Mama Anna Elisha Mghwira. Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hellen.
Hellen, wewe ni nani kwa Mama Anna Elisha Mghwira?
Mimi ni shangazi.
Wewe ni shangazi yake, kwa maana kwamba anazaliwa na baba yako.
Ndio. Kwa maana kwamba ni mdogo wa baba yangu.
Okay. Na ulianza kuishi naye lini?
Kwa kweli ni muda mrefu. Muda mrefu tulikuwa tukienda shule, ukirudi unakuja likizo unakaa naye. Kwa hiyo likizo nyingi tulikuwa tunazispendi na yeye.
Okay. Na kwa nini alipenda kuishi na wewe zaidi?
Sio na mimi tu, ameishi na watu wengi.
Okay.
Leo ukimwambia, ukisema watu waliowahi kuishi naye, familia nini, watakuja wengi sana, watajitokeza wengi, wadada nini, na wote alikuwa anataka wamuite mama.
Sawa.
Hakutaka sijui shangazi sijui mama mdogo, wote amini mama. Kwa nini unaniita hivyo? Niite mama.
Kwa hiyo alikuwa hapendi kabisa kuitwa shangazi.
Alikuwa anapenda kuitwa mama.
Okay. Na labda tuweze kufahamu kidogo, wakati mmeishi naye alianza kuumwa wakati gani?
Alianza kuumwa kama wiki moja iliyopita, yani tukijumlisha na hii mpaka mauti ulipomkuta ni kama wiki mbili.
Okay.
Wiki ya kwanza haikuwa serious hivyo, tulijua ni labda kifua cha kawaida nini. Kwa hiyo akawa anatumia dawa. Kwa sababu alikuwa ni mtu anayependa mitishamba, alikuwa anatumia dawa zake za mitishamba.
Sawa.
Baadaye hali ilivyoanza kubadilika, aliamua sasa kwenda hospitali. Hospitali huko ndo akaanza kutumia dawa za hospitali.
Okay. Na kwa muda wote ambao yeye ameishi alikuwa anajishughulisha na nini zaidi, kwa sababu ilikuwa ni maisha yake sasa ya kustaafu na yuko nyumbani?
Kwa kweli anapenda sana ufugaji. Anapenda sana ufugaji. Hata alipokuwa mkuu wa mkoa alikuwa pia ni mfugaji.
Sawa.
Hata kabla ya hapo alikuwa ni mfugaji mzuri wa ng'ombe za maziwa. Kuna hoteli kadhaa hata leo hii ukipita alikuwa anawapelekeaga maziwa. Pamoja na kwamba anajishughulisha na shughuli nyingine, lakini alikuwa anapenda ufugaji kwa kweli. Kama unavyoona hapa kuna kuku.
Okay.
Alipoamua kustaafu akasema jamani, mimi naendelea na vitu vyangu.
Na nyie alikuwa anawafundisha nini zaidi ambacho leo kama Hellen hautakisahau kabisa?
Alikuwa anatufundisha kujitegemea. Hakutaka kutusaidia moja kwa moja, ila alitaka kuona umefanya nini mpaka uhitaji msaada wake. Akiona umefanya kitu cha maana cha kuonekana, anakusupport.
Okay.
Anakuambia hapa yes, umepatia. Endelea, endelea. Hivyo yani alitengenezea maisha ya kujitegemea kwa kweli.
Kwa hiyo nataka wewe, alikuwa anatamani wewe uanze kwanza.
Alikuwa anatamani wewe uanze kwanza. Yaani huwezi kwenda kumwambia labda naomba unisaidie laki, wewe umeanza na nini? Hiyo idea yako umeikaje kaje, mikakati ikoje? Sana sana alikuwa anapenda kitu ambacho kimeandikwa.
Okay.
Unampresentia kitu ambacho umeshakiandaa tayari. Sio ile mnaenda kuongea kwa mdomo, kwa sababu ni yeye alikuwa ni mtu wa mambo mengi pia.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kukumbuka. Lakini nakuwa kwenye maandiko alikuwa anakumbuka zaidi.
Tumekuja hapa nyumbani tumekuta kuna maua mpaka ukutani. Haya maua ni ninyi mlikuwa mnayatengeneza?
Hapana, yeye alikuwa anapenda sana maua.
Okay.
Yani ni idea zake tu, lakini sisi pia tunasaidia kuyatunza.
Sawa. Na katika hayo maua kuna maua ambayo alikuwa anaweka special sana ama yote kwa ujumla?
Yote yalikuwa na umuhimu kwake, ndio maana akawa nayo, lakini kuna baadhi ya maua ambayo alikuwa anayapenda. Yaani hata kana kwamba akiona limeharibika kidogo alikuwa anakuwa mkali sana.
Okay. Kwenye maua ya aina gani? Kwa maana kwamba haya aliyootesha ama yaliyoko kwenye.
Hiyo huwa silifahamu jina, na liko peke yake hapa. Liko peke yake.
Okay.
Liko hapo, nadhani nitawaonesha.
Kwa hiyo ulikuwa ukiligusa
Likiharibika tu, lisipopata maji, anakuwa mkali.
Hilo moja tu peke yake hilo.
Hata wakati alipokuwa anahama kule Moshi, alisema hili lisipande kwenye nani, kaeni nalo huko kwenye siti mlipakate lisiharibike.
Sawa sawa. Na muda wake mwingi alikuwa anaupenda kufanya nini?
Muda wake mwingi alikuwa anapenda sana kusoma vitabu.
Okay.
Alikuwa anapenda sana kusoma vitabu, kuandika.
Ya, na hichi kitu ambacho alikuwa nacho sana moyoni. Kusoma na kuandika vitabu alikuwa anapenda sana.
Okay.
Hata na sisi kuna wakati akikuta labda unaangalia TV, unaangalia nini, anachukua gazeti anakuletea. Anakuambia soma gazeti hili litakusaidia.
Eh? Eh. Achana na TV.
Unamwambia mimi nipo naangalia tamthilia au na refresh mind. Akwambia hata kwenye magazeti kuna nini? Soma soma utakutana na hadithi nzuri tu.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anapenda zaidi.
Alikuwa anapenda zaidi sana kusoma.
Okay. Na ameandika vitabu vyovyote?
Yeah, ameandika vitabu vingi. So vingi, of course ameandika, lakini hata kabla ya kuwa mkuu wa mkoa au mwanasiasa kivile, alikuwa na makala zake ambazo alikuwa anaandika kwenye gazeti la Mwananchi na Thecitizen.
Okay.
Lakini kuna kitabu pia akiwa mkuu wa mkoa alikiandika.
Sawa.
Alikiandika na akatoa nakala mbili tofauti tofauti. Japo jina la kitabu, majina yote ya kitabu ilikuwa ni Kura Yangu Mtaji Wangu.
Okay. Na yeye katika haya maisha yake yote, labda kwa kumalizia malizia, ni kitu gani ambacho mtamwenzi nacho?
Kwa kweli tutamwenzi sio kitu kimoja, ni vitu vingi tu. Ile spirit ya kusaidia watu, spirit ya kusikiliza watu. Alikuwa anapenda sana kusikiliza mtu.
Okay.
Yaani hawezi, yani anasikiliza, haangalii umri, hajalishi ni mkubwa, hajalishi ni mdogo, hajalishi ni maskini, hajalishi ni tajiri. Yeye alikuwa anapenda sana kusikiliza watu wote.
Okay.
Alikuwa na moyo sana kusaidia watu.
Nyinyi, wewe una, tuseme wewe ni mtoto wa kaka yake mkubwa na wadogo zake na vitu kama hivyo. Kuna vipaji tofauti tofauti. Yeye alikuwa amejaliwa na kipaji gani cha tofauti ambacho kwa baba yako hakipo, kwa mjomba wake mwingine hakipo, labda kwa mama yako mdogo na vinginevyo?
Alikuwa na kipaji cha kuimba.
Okay.
Alikuwa na kipaji cha kuimba.
Okay.
Alikuwa anapenda sana kuimba.
Alikuwa na hivi na ametunga na nyimbo?
Aya, alitunga nyimbo ile kipindi alivyopata tatizo la kupumua awamu ya kwanza, alitoa wimbo wake.
Okay.
Ulikuwa unahusika na matatizo ya kupumua.
Okay. Na nyimbo gani alizokuwa anazipenda zaidi?
Ni alikuwa anapenda kusikiza nyimbo za Christina Shusho. Alikuwa anapenda wimbo mmoja unaitwa Nipe Macho Nione.
Na alikuwa anausikiliza huu wimbo kwa wakati gani? Anapopitia wakati gani?
Kila wakati alikuwa anausikiliza. Akiwa na furaha, akiwa na huzuni, akiwa na stress, alikuwa anapenda sana kusikiliza wimbo.
Okay.
Na hata tulikuwa tukiuplay anasema rudieni tena, rudieni tena.
Unaweza ukaimba zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja.
Wakati ile barua ya kustaafu ilipotoka kwamba amestaafu kuwa mkuu wa mkoa, alikuwa wapi na alikuwa katika hali gani na alizungumza nini baada ya kuambiwa sasa nafasi yako imefikia mwisho?
Alikuwa Moshi. Wakati ana barua nani, haikuwa ni barua, ilitangazwa tu kwamba amestaafu. Alikuwa anaelekea kwenye msiba.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo walivyomletea taarifa ile ya kustaafu, watu walifikiri kwamba labda anaweza akakosa nguvu, akaambia hiyo tu twendeni, mbona wakaelekea kwenye msiba, twendeni leo tutaongea baadaye. Kwa hiyo akaenda akahudhuria msiba vizuri, na jioni yake kulikuwa na harusi, alikuwa amealika. Akaenda kwenye harusi akacheza akarudi. Yeye alichukulia ni jambo la kuchukulia sijui nini, alikuwa ni jambo la kawaida sana.
Na mwisho kabisa, ulikuwa unasema?
Na hata baada ya hiyo nadhani alishukuru wananchi wa Kilimanjaro kwa miaka yote aliyofanya nao kazi na kuishi nao na kushirikiana nao, aliwashukuru sana. Akamshukuru pia na Mheshimiwa Rais.
Unatamani nini zaidi katika uhai wako wote hapa duniani, ingalau ufananie mambo gani kutoka kwa ambao utaiga kutoka kwa mama Anna Elisha Mghwira?
Natamani niwe na uwezo mkubwa wa kusoma vitabu kama yeye.
Okay.
Ya, natamani niwe na uwezo mkubwa wa kusoma vitabu kama yeye kwa sababu amesoma vitabu vingi. Hapa ni sehemu mpya ambayo amehamia juzi juzi. Hata ungepata fursa ya kuona nyumbani kwake alipoanzia maisha, ungeona jinsi gani nyumba yake mapambo ile nyumba ilikuwa imepambwa na vitabu. Ni vitabu, mashelfu ya vitabu, vitabu, vitabu.
Vitabu peke yake.
Ukimuuliza na kikipotea anajua. Anajua
Katika hivyo vitabu vyote kabisa.
katika vitabu vyote.
Bwana, hapo ndio sehemu ya banda la kuku, na alikuwa na kama kuku wangapi hivi?
Alikuwa na kuku kama 400.
Na ndio hawa ambao wako hapa.
Hawa ni wamebaki tu, wengine aliuza, aligaia watu.
Okay.
Wakati anahama aligaia watu. Wakabaki hawa, akasema ni kama mbegu.
Sawa. Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Bwana ni Hellen ametupitisha kidogo kuzungumza maisha ya mama Anna Elisha Mghwira. Ngoja sogea kidogo hivi nikuonyeshe banda la kuku, na hawa ndio kuku. Anasema mojawapo ya kitu ambacho alikuwa anapenda zaidi ni swala zima la ufugaji, na inaonekana zaidi kwa picha kama inavyoonyesha hapa. Mimi kutoka hapa eneo la msiba, naitwa Alphonse Kusaga, lakini tunamwombea kila laheri, apumzike kwa amani Dr. Anna Elisha Mghwira ambaye aliwahi kuwa pia mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini vile vile akawa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.